Wanabunge Tibim, mimi naongea kama mtu wa Mount Kenya ambaye nimefurahia sana na watu wangu ambao wameingia kwa opposition nyuma yangu. Mimi kama kijana mdogo nilikuwa najua hakuna mahali William Ruto tunaenda na yeye. Na wakati naona saa hii wenye walikuwa wanatuambia sisi ni vijana wadogo hatujielewi, wakienda pale kushangilia ama wakienda pale kuboo William Ruto, mimi nafurahia sana. Wakati wa kampeni ya 2022 Mount Kenya ilitumika na William Ruto kama kikundi ya wajinga ambao alitumia watu wetu, wazazi wetu, watu ambao ni ignorance katika Mount Kenya. Just imagine William Ruto alikuja pale Kiambu akaambia watu na akaambia wazazi wetu ati nikikuwa president mtakuwa mnapiga simu bila hata kuchajiwa kitu. Sisi wajinga, watu wa Mount Kenya, sisi wajinga tukamwambia asante William Ruto, lakini tunakuangalia sasa tunamuuliza iko wapi simu ambayo tunapiga bila kulicharge? Ananyamaza. Tukimuitisha chenye alikuwa anatuambia ndio hiyo NHIF ishaenda Adani. Tukishamuuliza ulituambia hii makanisa yetu, akatumia kanisa ya Mungu. Hapo ndio alikuwa. Saa hii nasikia wanapiga ma bishops wenye walikuwa wanatuambia wakikuja Mount Kenya Mwathani agocwo. Na nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya, kama kuna kitu yako ulikula William Samoei Ruto, kama uko na t-shirt ya UDA, kama William Ruto alikupea kitu, enda uchome ama enda umrudishie. William Ruto, Mount Kenya sisi hatukuhitaji tena. Na kama tuko na deni yako William Ruto, ukujie before 2027, kwa sababu next time utakuja Mount Kenya lazima utakimbia. I promise you that. Sisi si wajinga. Saa hii kila mtu anasimama anatuambia sisi wa Kikuyu ama nyinyi watu wa Mount Kenya, bila hata mnasahau wa Kalenjin walimwekea hapo, lakini sisi ndio tunabeba blame kwa Wakenya wote. Asifu ni sisi tuliweka William Ruto pale, lakini ujinga yetu tukakuja kwako William Ruto kama wajinga, hata bila MOU ukafukuza Gachagua, tukakunyamazia. NHIF ndio hii. Unatuambia sijui SHA sijui nini, unataka kuiscrap. Tuko na watoto, tuko na wazazi wetu tunapeleka dialysis pale Mama Lucy, wagonjwa watu wanazo wanawake sita ambao wanaenda kujifungua pale. William Ruto hata kuwa na utu, kuwa na utu. Si lazima ufanye kila kitu ulisema katika kampeni, lakini uongo imekuwa mingi zaidi. Nikimalizia nataka kuambia watu wenzetu wa Nyanza, tafadhalini, najua tunakuwa na shida na nyinyi watu wa Nyanza. Sasa mimi nawauliza hivi watu wetu wa Nyanza, ugomvi kidogo ambao tunaweza kaa chini tuongee na nyinyi tutengeneze serikali ambayo inakuja. Yeah? Sasa okay, hamtaki kuja side yetu, si ndio? Hamtaki kuja side yetu, si ndio? Sasa nauliza hivi. Nimesikia mnasema William Ruto. Mnataka pia nyinyi kujiingiza kwa ile ujinga ya William Ruto? Hata nyinyi mnataka kudanganywa? Mnataka muharibu nchi na William Samoei Ruto? Aiye watu wangu bana. Serikali ya 2027, mi naomba watu wa Nyanza tushikaneni tu. Wacha watu wengine, eh? Wacha watu waamini tunaweza shikana, tushikane tutengeneze serikali. Hebu niwaulize hivi. Wacha niwaulize nikienda kukaa chini. Hebu imagine serikali ya kwanza ilikuwa ya Jaramogi, I mean ya Kenyatta na Jaramogi. Wakaenda 2 years. Si tutengeneze hata tukae 10 years. Tusonge Kenya mbele. Asanteni sana.
Number 5.